Shem, mambo.
Shem, poa, karibu.
Asante.
Karibu.
Wow, baby.
Ah, safari hii kweli napendwa. Baby, sasa hivi ni mchana muda wa kazi. Mbona sasa umenifuata kazi?
Ah, baby. Siku zote nakwambiaje? Abiria linda mzigo wako ili usije ukaibiwa. Kwa hiyo, mimi nipo tayari muda wowote saa yoyote. Nichunge mzigo wangu mradi wasije akaubeba.
Mzigo gani ambao unamaanisha wewe? Mimi ni wako, nitabaki kuwa wako.
Sawa basi, naomba samahani.
Mimi sipendi bwana jitokeze kwa hivyo.
Karibu mambo.
Poa, karibu.
Kunambi vipi?
Fresh nipe huko poa.
Ah, poa. Leo mbona kuku hamna?
Kwa kule jamaa leo hajaleta mpaka sasa hivi, lakini na imani wapo njiani, watakuja muda si mrefu.
So mbaya, nilichokikuta ndo nitafurahi iko iko.
Babe, mimi ndo nachukua hela.
Hela unapokea wewe? Sawa, kama unapokea hela subiria za watu wengine. Mimi nakujaga hapa nachukua kila kitu bure. Yaani kila kitu ninachokitaka mimi nachukua bure. Kwa hiyo kama leo unapokea hela, sio kwangu mimi. Kwa wateja wengine Kunambi, kama nilivyokuambia.
Kwa hiyo bibi, inamaanisha hii biashara yako unafanya kwa sababu ya wanawake au? Hivi unajua mimi sijakuelewa. Alafu wewe dada, hii ni kazi kama kazi zingine na sio kazi zako unazozifikiria wewe. Umenielewa? Hapo unachukua chips unatoa hela. Kama una hela, changanya mbaliga zako ondoka.
Kwani hajakuambia bwana wako kama tunakula wote au kama tupo wawili?
Babe, yaani mimi ndio kunizalisha?
Sada.
Kwanza niache wewe.
Tulia. Tulia basi. Sada, tulia basi, achana ujinga basi.
Ila wao watu ujinga leo mwanamke wako sio uniambie mimi. Wewe wakati unakuja kwangu mimi wewe ukimdharau zako hujamuona mpaka uje kunitongoza mimi. Kwanza wote wendawazimu kichwani wote nani wewe?
Bwana tulia basi. Sada, Sada tulia. Karibu mtoe huyo.
Mtapiga hata kwanza huko sikuogopi hata mwenyewe sikuogopi.
Karibu mtoe huyo. Sada. Sada. Sada.
Niache!
Sada. Nisikilize basi. Kwani unashindwa kunielewa sasa? Eh? Ni mara ngapi nikwambie kuwa nakupenda? Nishakwambia Nipe sio mwanamke wangu. Natoka kule nakuita na kufuata mpaka huku. Kwani unashindwa kuniamini sasa? Eh? Angekuwa mwanamke wangu nisingekubali kukufuata wewe. Nielewe basi.
Mimi sio mtoto mdogo. Na akili zangu timamu Kunambi. Ungeruhusu na mwanamke wako anifokee? Anitukane mbele za watu kweli? Nisikilize. Kama umenichoka basi niambie. Hata mimi naweza nikafanya maisha yangu na wewe nikakuacha pia. Kwa nini kila siku mimi nizalike kwa ajili yako? Eh?
Sada, nisikilize basi. Nakupenda na sihitaji kuwa mbali na wewe. Kwa nini kuumize sasa? Ni mara ngapi nikwambie nakupenda? Nipe sio mwanamke wangu. Ni mwanamke ambaye anajishobokesha tu kwangu. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Naamini umeumbwa kwa ajili yangu. Alafu nishakwambia sipendi kukuona ukiwa unalia. Sada, tafadhali. Hebu nitazame macho yangu basi. Inaonyesha zaidi ni jinsi gani ninavyokupenda. Sada, tafadhali. Nakupenda, sihitaji kuwa mbali na wewe. Sada, haki ya Mungu. Na hapa mbele ya Mungu, shahidi yangu Mungu, siwezi nikakuficha kitu chochote kile kwenye maisha yangu. Gusa basi hata moyo wangu. Trust me Sada. Nakupenda. Nakuhitaji. Usiwe mbali na mimi.
Na kama sio mwanamke wako, kwa nini hataki chipsi bure? Kwa nini ulishindwa kuchukua uamuzi mbele yangu? Hmm? Umeniona mimi mtoto eh?
Sada, tambua mimi ni mfanya biashara. Ile ni biashara ya chips pale. Yule ni mteja alikuja kukopa tu kwa marikauli. Hivyo basi angeniletea pesa yangu. Ila wewe umechukulia vibaya hilo swala. Naomba unisamehe.
Mimi nimeshakwambia sio mtoto tangu hapo awali. Unaelewa ni jinsi gani ninavyokupenda. Hmm? Kwa nini unanifanyia hivyo?
मेरा दिल दिल का हर हो अब तुमसे दिल जन्म मेरा जैसा तू है।
I'm sorry.
Unajua nini mwanangu? Oa. Kuna demo anaitwa Sada mwanangu. Kinasoma chuo, sio unakipata?
Sada.
Eh, Sada.
Ah, mdogo wake na Rajei.
Huyo huyo mwanangu.
Ah, nampata.
Sasa hicho kidemo mwanangu mimi nataka nikiingie lakini sielewi muziki koje.
Bora swala dogo ndugu yangu. Sema nini? Usiwaze. Nitajua jinsi gani nitamuingilia afu mambo yatakaa safi.
Ah, mwanangu nitashukuru sana mwanangu. Maana kitambo sana nakinyemelea kile kidemo.
Usiwaze ndugu yangu.
Kuna nini?
Wa demu wangu huyo mwanangu.
Nini tena mwanangu?
Sema nini? Nakuja sasa hivi mwanangu.
Poa mwanangu.
Usiwaze.
Karibu. Kuna chipsi, kuna chips mayai pia. Kuhudumia nini?
Hicho sicho ambacho kimenileta. Kunambi yuko wapi?
Kunambi hayupo hapa. Katoka tokea asubuhi mpaka sasa hivi bado hajarudi.
Na hapa mnafanya biashara gani?
Tunafanya biashara ya chips.
Nisikilize nikwambie. Kunambi anatoka na mdogo wangu ambaye ni Sada. Na hapa nimekuja kwa ajili yake. Mpe taarifa. Mwambie anacheza na mwanafunzi. Tena anacheza na mwanafunzi ambaye namgharamikia mimi kwa kila kitu. Kula yake, kuvaa yake na kila kitu kwenye maisha yake. Na kila kitu ambacho kinamhusu yeye mimi ndo nagharamikia. Sasa mwambie Kunambi akae mbali na mdogo wangu, la sivyo nitafanya kitu ambacho ulimwengu utakuja kunishangaa.
Basi sawa, haina shida, lakini mimi sijui chochote kuhusu Kunambi na wewe mdogo wako unaisemea.
Unasema hujui chochote? Eh? Hujui chochote na wakati wewe ndio upo naye hapa. Wewe ndio unaishi naye hapa na ndio unafanya naye kazi hapa. Kwa hiyo mitikasi yake yote wewe lazima uwe unaijua. Sasa nisikilize kwa makini, nakupa onyo kuanzia wewe pamoja na huyo Kunambi wako. Isije kajirudia kwa mara nyingine au ukiniona tena nimerudi hapa, basi kama sio kifo, basi jela au mafuta yatahusika.
Wewe mpumbavu. Hebu nisubiri hapa. Njoo. Nimeona kila kitu ambacho kimetokea kuhusu wewe na Sada. Hivi unaniona mimi mjinga eh? Unijui vizuri?
Mimi mbona sijafanya kitu chochote? Sada amenielewa tu vibaya. Useme nimeenda pale mimi hela nilikuwa nimesahau nyumbani. Mimi na Kunambi sina mahusiano yoyote yale.
Kwa hiyo unaniona mimi mtoto, si ndio?
Ni jambo tu la kuongea. Mimi ninachokuambia ni cha ukweli. Kwa sababu gani mimi niwe na Kunambi mpenzi wangu? Kwani wewe sio upo? Yaani tatizo ni Sada, Sada ni wivu wake tu. Haki ya Mungu. Mimi nakwambia ukweli. Mimi sina mahusiano kabisa.
Yaani unaniambia ukweli? Ukweli gani ambao unaniambia? Kwa hiyo zile chips ulivyokuwa unapewa bila kutoa hela, kwamba una huu ukweli unaotaka kuniambia? Wewe una mahusiano na Kunambi, si ndio? Unanificha. Unanificha.
Mimi sina mahusiano na Kunambi. Useme tu hela nilikuwa nimesahau nyumbani na mimi njaa ilikuwa inaniuma.
Kwa hiyo unanidanganya.
Greeting, brother.
Unaigiza kuniheshimu na wakati nje unanidhalilisha, si ndio?
No, I don't understand. Na mbona mimi nakuheshimu kakaangu? Sielewi unazungumzia nini?
Hivi unaweza ukanipa tofauti ya wewe ni nani na wewe unaitwa nani?
Why? Anyway, I explain. Mimi ni mdogo wako.
Na hicho ndo ambacho kinafanya ugombane huko nje, si ndio?
Ina maana hela kwani siachagi nyumbani? Eh?
Unaacha.
Sasa kwa nini unanidanganya? Kwa nini unanidanganya? Njoo. Njoo hapa.
Nilikuwa tu nimepitiwa bahati mbaya.
Njoo. Mpumbavu. Unaniona mjinga? Nakuonya. Nakuonya. Najua unanijua vizuri. Sasa hivi natoka hapa. Naenda nyumbani. Kabla sijafika na wewe huo umeshafika. Ole wako uchelewe. Utaniona upande wangu.
Mbona mimi sijafanya kitu kama hiko?
Sada, unajua mimi nahangaika kiasi gani? Unajua napitia maumivu machungu kiasi gani kwa ajili ya kukusomesha wewe? Napambana usiku na mchana. Hii yote ni kwa ajili yako na ni kwa ajili ya kesho yako pia. Why unanidhalilisha?
I don't do anything, kaka. Sijafanya chochote, naomba nielewe.
Hivi Sada, unaona na mimi mkosa akili, si ndio? Kunambi ni nani yako?
No one of my life. Sio chochote kwangu.
Nijibu swali. Kunambi ni nani yako?
Brother, sio chochote kwangu nimekwambia. Naomba uniamini.
Yaani bado unanidanganya? Nakuuliza, bado unanidanganya?
Haki ya Mungu mimi sijafanya chochote. Wananisingizia tu maneno mtaani kakaangu. Unajua unaniamini. Please, naomba nisamehe. Mimi sijafanya chochote kile.
Mistake. Thamani yako ni kubwa sana kwenye maisha yangu. Thamani yako ni kubwa sana kuliko hata jinsi ambavyo unajifikiria. Sada, kumbuka uko hapa na mimi. Mimi ni sawa na daraja lako na kupambania ili ufike kwenye maisha yako, utengeneze maisha yako ya baadaye, wewe pamoja na familia yako.
Kaka, please naomba unisamehe. Mimi sijafanya chochote. Brother.
Leo amekuja kaka yake na Sada. Alikuwa anakuulizia wewe. Amekuja akiwa na hasira sana. Nilikuwa nafanya usafi. Mara akaniita. Kwanza mimi nilijua ni mteja tu. Aliponiita tukaja tukaanza kuongea pale. Akaanza kwanza, Kunambi uko wapi? Nikamwambia Kunambi katoka. Akaanza kuniuliza hivi hapa mnafanya biashara gani? Mimi nikamwambia kwamba tunafanya biashara ya chips. Akawaka sana. Ikafikia hatua mpaka akanikwida shati. Angekukuta leo hapa pangechimbika.
Unajua nini Karimu? Nakwambia jambo moja rafiki yangu. Mimi kaka Sada simuogopi. Alafu kitu kingine, Sada ananiganda mwenyewe.
Anajua mimi nina asali kiasi gani. Hii asali sio ya Tabora, asali ya Morogoro. Kila mwanamke akija kuilamba, kila muda na kila wakati atatamani ailambe tena. Ndio maana Sada kaniganda.
Ina maana Sada humpendi?
Sikufichi brother. Mimi mpaka na umri huu sitaki kukutana na mwanamke.
Wacha masiara.
Serious brother. Nimekaa nimefikiria nikaona brother, mara nyingi sana una uzoefu na wanawake. Nikaamua nije nichukue ushauri kwako nifanye nini? Au kama vipi niende hata kwa mganga akanipatie dawa. Kwa sababu kila nikijaribu kumtongoza mwanamke brother, hataki kabisa kunielewa. Wengine wananisukuma, wanatolea maneno machafu. Unajua kuna muda mwingine najihisi na mimi kama sio binadamu vile kwa vitu anavyovifanya. Yaani sijui hata nifanye nini. Kama kuna mtaalamu unamjua, wewe nipeleke. Nipo lazima kutoa hela, bali na mimi niwe napata hata madeni.
Upo serious unataka wanawake?
Ndio nipo serious brother, maana nimekupata hapa. Na nipo serious hata ukisema twende kwa mganga, twende.
Haina haja. Kuna namna ambazo tunatakiwa kuishi ili kupata tunachokihitaji. Kama ni kweli unahitaji wanawake, nenda kafungue library ya kukodisha CD, ama kuwa dereva wa bodaboda. Kama haitoshi, fungua chips kuku. Nishukuru.
Eti boda boda, library, chips kuku. Sasa brother, unadhani nikiona hivyo vitu vitatu nitaweza nikampata mwanamke?
Vitatu vingi, kimoja tu kinatosha.
Yeah.
Yaani nimekupa uchague kipi kati ya hivyo vitatu ukifanya. Wala hutakiwi kutumia akili kubwa sana kwenye hili. Fanya anachokwambia. Chagua kimoja wapo kati ya hivyo vitatu: library ya kukodisha CD, bodaboda, chips kuku. Nikutajia vingine vitakuchanganya. Pita kwenye hivyo vitatu, chagua kimoja wapo kifanye. Itafika wakati utatafuta namna ya kuwakimbia na hautajua wapi pa kukimbilia ili wasikuone. Nakwambia
Kwa hiyo unamaanisha hakuna haja ya kwenda kwa mganga?
huo ni uchawi tosha. Tena ni zaidi ya uchawi wa kwa mganga ambao ungeenda ukakutana na masharti ya kipuuzi. Kwenye huu uchawi pia utaingiza pesa, maana utakuwa unafanya biashara, kwa maana utapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Sijui utakuwa umenielewa.
Hapo nimekupata. Ngoja kwanza nijaribu.
Sio jaribu, fanya. Nina umri mkubwa sana, najua vitu vingi sana vilivyojificha. Kuna vitu havihitaji kutumia nguvu, bali ni akili ndogo sana. Wanasema mwenye dii mbili amenielewa.
Hakuna mwanamke hata mmoja ambaye nampenda, ila wote nawachezea tu. Unajua kwa sababu gani inakuwa hivyo? Siku zote naamini kutesa kwa zamu. Wanawake mimi washanitesa sana. Wanawake mimi walinitesa sana. Mpaka kuna wakati nilitamani kukufuru. Sasa hivi ni muda wao. Kwa lazima niwatumie.
Usilipizie. Unajua hawa wanawake ni watu wa ajabu sana. Sasa hivi unawalipizia, lakini itafikia hatua tena utaanza kuumia sana wewe.
Ni lazima nilipe kisasi. Siku zote shujaa lazima alipe kisasi.
Ndugu yangu, kuwa makini, utaenda jela.
Karimu, unasema kuhusu jela? Jela hajaumbiwa mbuzi, jela kaumbiwa binadamu. Ni lazima niende jela. Sitaogopa kitu chochote kile ambacho kinaweza kutokea mbele yangu.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Kunambi, wewe ni mwanaume lijali, shababi ambaye unaweza kutembea na wanawake za watu kwa kujiamini, si ndio?
Sikia nikwambie bro. Unakuja kwenye biashara ya watu unaanza kujitapa. Eh? Mimi mwanamke wako sijamtaka. Mwanamke wako anajishobokecha tu mwenyewe. Alafu kaa chini jiulize, mwanamke wako kwako anakosa nini na kwangu anapata nini? Kwa mimi sio chips tu, kuna vitu fulani hivi anavipata huku nikiwa nimekunja sura. Sio unakuja unaongea ongea tu. Acha ufala wewe.
Yaani unalingia uwepo wako au wewe urefu unakuchanganya, si ndio?
Nisikilize, nisikilize kwa makini. Wewe ni mshamba, alafu fala tu.
Eh? Yaani namtumia mwanamke wako nitakavyo. Namgeuza geuza kama samaki. Utaniambia nini sasa? Naweza kumfanya mwanamke wako kama nitakavyokufanya wewe. Wewe utaniambia nini? Wewe si Zuchu tu.
Yaani unasema nitakwambia nini, si ndio? Na hizo unijua.